Bwana, kama ambavyo unafahamu kwamba Singida Fountain Gate FC wapo Dar es Salaam na wapo Dar es Salaam kimkakati zaidi. Kwanza wamekaa kwa muda mrefu sana. Ya kwanza ilikuwa ni safari ya kuelekea kwa maana ya Lindi ambako walienda kupambana na Namungo, huko ukaenda kupata matokeo ya magoli 3-2, na mwisho wa siku hawa ndo wamesababisha kocha Cedric Kaze kibarua chake kikaota nyasi, na mimi niko nao hapa kuweza kuzungumza nao kuona ni nini ambacho kinaelekea sasa, kwa sababu kutoka hapo wanaenda kucheza mchezo wao dhidi ya Young Africans. Wapo bado Dar es Salaam na mchezo mgumu sana ni dhidi ya Yanga. Niko na msemaji au afisa habari wa Singida Fountain Gate kwa maana ya Hussein Masanza, ni moja kati ya vijana ambao wanawakilisha klabu kubwa kutoka mkoani. Anajiita semaji kutoka semaji la FIFA, semaji la CAF kutoka mkoani. Bwana vipi?
Bado inaonekana huja update system. FIFA tumeshatoka tayari.
Nitaka no, bado upo mzee, bado upo au umeshatoka?
Okay. Ah, CAF tumetolewa CAF, michuano ya CAF.
Ya CAF mshatoka ndio, lakini bado hiyo title yako bado unayo kutoka mkoani au unatoka Dar es Salaam?
Yes, tumetoka. Alhamdulillah, nashukuru sana kwa utambuzi. Unajua kuwa msemaji ambaye umeshashiriki michuano ya CAF ni kama ukiteuliwa kuwa balozi wa nchi. Yaani hata muda wako wa majukumu ukiisha, bado wewe hadhi ya ubalozi unakuwa nayo mpaka pale rais atakapoifuta.
Bado unaendelea kubakia
Kwa hiyo kwa mwenendo huo basi bado naendelea kuwa na hiyo hadhi ya kutoka mkoa.
kutoka mkoani, lakini watu wa daa waache na shughuli zao.
Sawa sawa. Niambie.
Bwana poa. Bwana, kwanza hongereni sana kwa matokeo ambao mliyapata kwa maana dhidi ya Namungo pale Lindi, goli 3 ugenini kwa 2 sio kitu kidogo.
Asante sana. Ni okay, kwanza sio kitu kidogo kama wanavyosema, lakini pia sio kitu kidogo kukipata katika ardhi ya ugenini Ruangwa. Unajua ni masaa takribani 20 na yani takriban siku nzima za kusafiri kutoka Singida kwenda mpaka Lindi, kwa sababu unapita mikoa mingi, lakini unakuja unatua Dar es Salaam kwanza, afu unaanza safari upya kwenda mpaka Lindi, Ruangwa wilayani. So ni safari ya kuchosha, ni safari ambayo inahitaji uvumilivu wa hali ya juu, lakini bado wachezaji wanaenda na determination kubwa, wanapata matokeo. Haikuwa mechi rahisi pia, kwa sababu unaenda kucheza na Namungo ambaye anacheza mechi 5 kwenye ligi kuu hapati matokeo. Mechi ya 6 ambayo ni mechi yenye kipengele na mtihani mkubwa kwa kocha, unajua ni mechi ambayo itawekwa kila kitu kuhakikisha anapata ushindi nyumbani, lakini bado unaenda unafunga goli nyingi, unapata alama 3, unatia kwenye begi, unasafiri nazo. Ni kazi kubwa imefanywa na vijana wetu, ni kazi kubwa imefanywa na timu, kazi kubwa imefanywa na Duke Abuya ambaye alifunga goli la kwanza, ikaja ikamaliziwa vizuri na Marusha K ambaye alifunga magoli mawili ya ushindi.
Ndio.
Ilikuwa ni mvuta ni kuvute, mechi ngumu, mechi nzuri kutazama, na kiukweli tulistahili kupata alama 3 kwa sababu ya fighting spirit ambayo ipo kwenye timu yetu, wachezaji namna ambavyo wanajitoa na walijua umuhimu. Wachezaji walisikiliza interview zangu zilizopita nilizokuwa nakizungumza kwamba msimamo wa ligi haujapendeza, hauvutii, hauna mvuto.
Na nyie ni timu kubwa sasa hivi.
Kwa wakaniambia tunaenda kuanza kupendezesha msimamo wa ligi. Kwa kile kilichotokea hawakutuangusha kama timu, lakini pia hawakuniangusha kama msemaji wao. Ndio maana napata hata nguvu ya kuzungumza tena kwamba msimamo wa ligi sasa unaanza kupendeza.
Ingizo la kocha mpya inaonekana pia imeongeza ile morali ya wachezaji, kila mmoja anajitafuta awepo kwenye kikosi cha mwalimu, pengine ndio iliyochangia kwa kiwango kikubwa.
Yes, kwa uzoefu ambao tumeupata wa mwalimu anapokuja, maanake kila mchezaji anakuwa na wania kupata nafasi ya kuaminiwa na mwalimu. Kwa hiyo hiyo ni advantage ambayo imekuja kwenye timu yetu kwa uwepo wa makocha wapya. Kila mchezaji ameonyesha nguvu kubwa kwa kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kuingizwa kwenye kikosi, na wamefanya kazi kubwa sana mazoezini. Kumbuka tuliweka kambi pale Mtwara takriban siku 5, zilikuwa ni kambi maalum ya mwalimu kuangalia wachezaji ambao wanaenda kucheza mechi hiyo. So wale ambao walichaguliwa, maana yake walifanya kazi kubwa sana kwenye uwanja wa mazoezi. Mwalimu akapata imani kubwa, akaenda kuwapanga kwenye mechi na imani hiyo ikamlipa. Wachezaji wetu ni wazuri sana. Ukiachana tu na kutaka kumfurahisha mwalimu, quality ambayo ipo kwenye kikosi cha timu yetu ya Singida ni quality kubwa sana. Kwa hiyo walicheza kwa mujibu wa quality yao, walitupa kile ambacho timu tulikuwa tuna njaa nacho kwa muda mrefu, nayo ni ushindi. Na sasa hivi kidogo sasa ile mashaka mashaka kwamba Singida vipi tena yameanza kuondoka. Tuko vizuri na tumekuja Dar es Salaam rasmi kwa kazi nyingine ngumu na kubwa na ya lawama tarehe 27 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ya lawama.
Yes.
Umezungumzia kuhusiana na quality, ukijilinganisha na nani quality nzuri sana, ukilinganisha na timu gani?
Pasipo kulinganisha na angalau ubora pia wa ligi yetu. Ligi yetu sasa hivi inahitaji kuwa na quality hizi ambazo tuko nazo kama timu na ushindani ambao upo kwenye ligi kuu sasa hivi Ukiona mpaka KMC anakaa namba 4, japo quality yake si kama Singida. Mimi namwambiaga rafiki yangu Halili Chukuchuku, yaani nyinyi mmetokea tu kuwepo hapo, yaani ndio mmebahatika kushinda mwanzoni hapo, lakini nyinyi hampo comfortable. Mnajua kabisa yani sio sehemu ambayo mnastahili kuwepo. Kwa hiyo lakini huwezi kufananisha quality ya Singida na timu kama KMC, huwezi kufananisha quality ambayo ipo kwenye timu ya Singida na timu kama Mashujaa.
Wamevamia kambi ambalo sio lao.
Japo ni timu ambazo zinajitahidi kupambana, kusema kweli tuna appreciate na tunaona wanaongeza chachu ya ushindani kwenye ligi kuu, lakini ukweli ni ukweli, quality ya Singida ni kubwa kuliko quality ya KMC, Mashujaa na Mungu tuache kidogo. Nani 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 ukiwaweka kwa pamoja hao ambao wamepanda daraja sasa hivi Tabora sijui nani, no, bado wana kazi kubwa ya kufanya. Yes.
Kwa hiyo nyewe mna kundi ambalo unajiweka
Sisi tayari tumesha, kwanza kabla hatujajiweka wenyewe tayari tumesha prove kwamba sisi sasa hivi top 3.
kwenye nafasi zipi sasa mlizo prove top 3?
Yes, ukitoa Simba, Yanga ambao of course hata ukiangalia bajeti zao za usajili wanakwambia bilioni 12, bilioni 20 na ngapi. Maana hizo ni quality wanaongelea na ndio kundi ambao sisi wenyewe tupo. Sisi Singida ndio timu ukiondoa Simba na Yanga ndio timu pekee ambayo ina wachezaji wa kigeni 12 wote ambao wanaruhusiwa kikanuni. Katafuta wachezaji wa kigeni KMC. Katafuta wachezaji wa kigeni na sijui Tabora United, huwezi kuwapata. Kwa bado wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha wanaleta quality nzuri kwenye timu yao, hasa hawa professionals, na ndio tunachojivunia pia. Na ndio maana sisi tukiwa kwenye nafasi ya 9 ya 10 watu wanapiga kelele huko nje. Wanaona kabisa hatustahili huko kwa ubora wa kikosi ambacho tuko nacho, lakini pia kwa uzuri na mvuto ambao timu yetu tayari imeshautengeneza.
Umesema namba 3. Manake Azam hawafikii kwa quality mliokuwa nayo.
Sasa Azam jana mmeona wamecheza Azam mechi nzuri, lakini Azam ni ile ile. Yaani nawaambiaga ndugu zangu akina Hashim Ibwe na Zaka, Azam hata ijifurukute vipi, lakini Azam ni ile ile, matatizo ni yale yale. Yaani huwezi ukakaa ukatumainia Azam. Azam mechi ambayo amecheza ugenini amepata goli 2-1. Mechi ambayo imeshalalia upande wake. Lakini bado anakuja na anapoteza mchezo kizembe namna ile. Kwa hiyo
Zaka najua atakukumbusha sio muda mrefu. Ulikula goli ngapi pale kwa Mkapa? Hebu mkumbushe mwenyewe. Msimu uliopita.
yale ya jana sio ya leo. Msimu uliopita hatukuwa na Maruf Shakei. Msimu uliopita hatukuwa na Morris Chuku. Msimu uliopita hatukuwa na Duke Abuya. Hatukuwa na kikosi, 70% ya kikosi ambacho tuko nacho sasa hivi hatukuwa nacho msimu uliopita. Kwa hiyo yale ya msimu uliopita yanabaki msimu uliopita. Huu ni msimu mpya, dhamira kubwa tuko nayo sasa hivi katika timu yetu, na Zaka hana la kunikumbusha. Tuanze kukumbushana kwenye msimu.
We mkumbushe mwenyewe ulikula ngapi kwanza?
Wapi?
Pamoja kwamba sio kikosi ambacho nakisema sasa hivi dhidi ya Yanga.
Nishasahau kwanza. Yashapita hayo, nishasahau. Nishasahau, yashapita.
Bwana, kwenye tukio gumu kama ile pale lazima ujisahaulishe. Anyway, ulionekana uwanjani Yanga dhidi ya Azam FC.
Jana, yes. Dakika moja, I'm winding up. Sorry, tuendelee.
Yanga wakiwa wenyeji ndani ya dimba la Mkapa. Ulionekana pale. Yaani kama najua mwana michezo napenda kwenda kuangalia hata michezo mingine ya mtaani, lakini ule ulikuwa kimkakati zaidi.
Yes, tuna ya tuli kwanza mimi nikiwa Dar es Salaam na kukiwa kuna mechi za ligi kuu zinachezwa lazima nikatazame.
Mnaelekea sasa kukutana na Yanga
Yaani huo ni utaratibu ambao nimejiwekea. Kwa hiyo kwa jana pia ilikuwa ni sehemu ya utaratibu ambao nilijiwekea, lakini ilikuwa ni muhimu zaidi kwenda kuangalia mpinzani ambaye tutacheza naye Ijumaa. Tunacheza na Yanga tarehe 20, tarehe 27, kumradhi.
27.
Tunacheza na Yanga tarehe 27 ambayo ni Ijumaa hii, na jana alikuwa na mechi ngumu sana dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tufike kuona, kupata ile feeling ya game sisi kama wapinzani ambao tunaenda kucheza nao. Lakini mimi kwangu sio shughuli kubwa sana, kwa sababu hiyo ni kazi ya benchi la ufundi kwenda kumsoma mpinzani na vitu kama hivyo, ambao kuna mashushushu wetu tuliwachomeka jana kwenye mechi dhidi ya Yanga kwenda kutazama kinachoendelea. Mashushushu wa Singida walikuwepo. Yani hiyo nasema wazi kabisa.
Kwa hata kocha kwenda pale.
Mashushushu walikuwepo.
Kwa shushushu, hata kocha anaweza kashushushu pia.
Na wamekiona kile ambacho walienda kukitazama, wamerudi nacho, wamekishirikisha kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo tunaenda kujiandaa vizuri kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo huu.
Bila shaka watakuwa na hofu kubwa sana kwa sababu Azam walichokutana nacho wanahisi kinawezekana kama mara mbili ya kile ambacho wamekutana na Azam, kwa sababu wana kumbukumbu ya msimu uliopita. Mambo yalikuwa sio mazuri pale.
Kabisa kabisa. Na uzuri timu zote ni nzuri. Yanga ni timu nzuri sana na inacheza vizuri inapokuwa katika uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaheshimu, tunajua tunaenda kucheza na timu ngumu, timu nzuri, timu ambayo ina quality kubwa, pengine kutuzidi kidogo, lakini determination, tunaenda na dhamira kubwa ya kuhakikisha tunapata matokeo. Bado tuko chini sana kwenye msimamo, nafasi ya 6 ya 7 hii bado haitupendezi. Lazima tufanye kazi kubwa tupate matokeo ili tusogee kwenye nafasi ambazo tutakuwa nazo comfortable.
Nafasi ambazo mtakuwa comfortable. Lakini hebu tuambie
Malizia.
wachezaji ambao watakosekana kuelekea katika mchezo huo mpaka dakika hii. Tunajua bado kuna nafasi kubwa, gepu kubwa, lakini mpaka dakika hii wachezaji ambao hawako poa.
Huwezi kwenda vitani ukaanza kusema komando fulani hata kuwepo, komando fulani unakuwa no, huwezi.
Ushaanza kuwa muoga.
Kwa hiyo hatuwezi kusema na wachezaji gani watakosekana, hatuwezi kusema tuna injuries gani, hapana. Kwa ukubwa wa mechi hii na mikakati ya mechi huwa inaanzaga mapema kwenye taarifa kama hizi, hatuwezi kujianika kiasi hicho. Lakini tunamshukuru Mungu, asilimia zaidi ya 99 ya kikosi chetu wachezaji wapo katika hali nzuri, wako fiti, hakuna ambaye mwenye dharura yoyote. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu hali iende hivyo mpaka siku ya mchezo.
Na kuhusiana na msemaji wa Yanga Ali Kamwe anasema kituo kinachofuata ni Singida, na najua huwezi kuzungumzia mambo ya benchi la ufundi. Msemaji mwenzio naye anajiandaa kukunanga, wewe unajiandaa vipi sasa kunangwa na Ali Kamwe?
Uzuri maafisa habari hatuchezi mpira. Mpira unachezwa na hawa wakina Maruf Shakei, hawa wakina nani ndio wanacheza mpira. Kwa hiyo tusubiri dakika 90 baada ya
Na yeye atacheza kina Aziz Ki.
tusubiri Aziz Ki, of course Aziz Ki kuna yani ile ni maji kupo maji kuja. Kuna mechi anacheza vizuri, kuna mechi hamna kitu. Kwa hiyo usitegemee kumuona Aziz Ki alicheza Azam akaja kucheza na Singida. Kuna watu wa kumdhibiti pale katikati. Kwa sababu Aziz Ki ukishamdhibiti katikati shughuli inakuwa imeisha. Kwa hiyo tuna kazi, tuna watu wakina Morris Chuku hapo kwa kufanya kazi hiyo, tuna kina Yusuf Kagoma, kazi yake kubwa ni hiyo kuwazuia hao, na akina Aziz Andabwile. Tuna watu wengi sana katika eneo la kiungo. Kwa hiyo Yanga ukiwakamata kwenye kiungo shughuli imekwisha, hawafurukuti. So Aziz Ki alionekana jana ni kwa sababu palikuwa na upenyo katika eneo la kiungo la Azam, nafasi ambayo sisi sidhani kama benchi letu la ufundi litakubali kuacha kirahisi kiasi hicho.
E bwana, huyu ni afisa habari wa Singida Fountain Gate FC Hussein Masanza akizungumza kuhusiana na yale yaliyopita, lakini kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga, mchezo utakaopigwa katika dimba la Mkapa Ijumaa ya tarehe 27. Tumezungumza mengi sana na tutapata nafasi pia mara baada ya mchezo kumalizika, tutakuja kuzungumza naye atuambie kile ambacho alikuwa anakizungumza ndicho kimekuwa au kimekuwa tofauti. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia.